Na Rais William Ruto amewasili Juba, Sudan Kusini hii leo kwa ziara ya kudumisha amani Sudan Kusini. Ruto anatarajiwa kufanya mazungumzo na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, lengo kuu likiwa ni kudumisha mpito wa kisiasa Sudan Kusini kupitia mpango wa Tumaini maarufu Tumaini Initiative. Na kama anavyoripoti Ochieng Cynthia, kunradhi, na kama anavyoripoti Anyango Sylvia, ziara hii inafuatia ziara ya Rais Kiir nchini Kenya mnamo Agosti tarehe 27 mwaka huu.
Rais William Ruto na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini wanatarajiwa kukamilisha mpango wa amani wa Tumaini almaarufu Tumaini Initiative kufuatia ziara yake ya leo huko Juba, Sudan Kusini. Mpango huu unachukuliwa kama mwanga wa matumaini haswa kwa kuhakikisha uchaguzi mkuu wa Sudan Kusini unafanyika kwa mafanikio baada ya kuahirishwa mara nne tangu uhuru mwaka 2011. Mpango huu wa Tumaini ulianzishwa Mei tarehe 9 mwaka 2024 nchini Kenya baada ya kupendekezwa na Rais Kiir na kuungwa mkono na washikadau wa maendeleo. Katika miezi 6 iliyopita, mpango huu umepitia mazungumzo ya kina ili kuweka msingi wa amani ya kudumu Sudan Kusini. Hata hivyo, mpango huu umekumbana na changamoto kutokana na migogoro ya kisiasa hasa kutoka kwa vyama vya upinzani vya Sudan Kusini ambao wanadaiwa kuhofia kupoteza nafasi zao serikalini. Matatizo yalianza Julai tarehe 16 mwaka huu wakati chama cha ukombozi wa Sudan Kusini kwa wapinzani SPLM-IO kilipojiondoa katika mpango wa Tumaini. Kujiondoa kwao kulifuatia barua kwa IGAD wakipendekeza mpango wa Tumaini uunganishwe au uambatanishwe na mkataba wa mwaka 2018 almaarufu RACS uliosuluhisha vita vya Sudan Kusini. Kutokana na mgogoro unaoendelea, serikali ya Sudan Kusini imeahirisha uchaguzi mkuu mara kadhaa ikisema haijajiandaa. Mkataba wa amani wa mwaka 2015 uliokomesha vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo ulijumuisha ahadi ya kufanya uchaguzi siku 60 kabla ya mwisho wa kipindi cha mpito cha miezi 30, lakini makubaliano haya yalimalizika mapema baada ya kuzuka kwa vita vya pili mwaka 2016. Mkataba wa RACS wa mwaka 2018 uliomaliza vita vya pili ulitoa nafasi ya uchaguzi siku 60 kabla ya mwisho wa kipindi cha mpito cha miezi 36. Hata hivyo, ahadi hii haikutekelezwa na washiriki walikubaliana Agosti mwaka 2022 kuahirisha uchaguzi kwa miezi mingine 24 hadi Disemba mwaka 2024 kisha baadaye kuahirishwa hadi mwaka 2026. Kwa kuwa mkataba wa RACS wa mwaka 2018 haukuwa na taratibu za kuadhibu wanaosababisha vikwazo au kuchelewesha utekelezaji wake, mpango wa Tumaini unatarajiwa kuwa bora zaidi na yenye mafanikio. Anyango Sylvia,